Bwana, tayari mnyama ameshafika hapa visiwani Zanzibar na shughuli za uuzaji wa tiketi unaendelea, na kama ambavyo unaona mambo mazuri kabisa tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ambao sisi Simba Sports Club tutakuwa katika uwanja huu huu wa Amani kama uwanja wetu wa nyumbani katika mchezo wa kwanza nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wapinzani wetu kutoka South Africa ni Stellenbosch ambao tutacheza nao katika uwanja huu. Embu tumsikilize semaji la CAF Ahmed Ally, nini ambacho atazungumza katika maandalizi ambayo yanaendelea hapa visiwani. Semaji, simama hapa kidogo. Bwana semaji, mambo vipi?
Bana, mambo safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko sawa sawa, niko sawa sawa.
Kwanza shughuli za uuzaji wa tiketi umeziona zinaendelea vizuri?
Yes, zoezi la uuzaji na ununuaji wa tiketi linakwenda vizuri sana.
Ndio.
Na leo tumetembelea hapa kituo cha Amani Unguja, hapa nje ya uwanja Amani kwa ajili ya kushuhudia watu wakiendelea kununua tiketi.
Ndio.
Na ona bingwa anahesabu kipenda hapo.
Ananunua ngapi?
Nanunua tiketi mbili mimi na familia.
Nanunua ngapi?
Nanunua tiketi mbili za VIP A kumwangalia mnyama akifanya ubala ubwela. Hatuishii hapa. Tumeshavuka na wao kama wanataka kuvuka kavuke Jangwani, pia kumejaa maji.
Kaka, watu wana maneno.
Watu maneno Zanzibar wana hatari bwana. Alafu ni mhadhiri wa chuo kikuu.
Umemjuaje? Hizo ndio shida yako sasa. Wewe umemjuaje?
Mimi nikiona mtu najua huyu msomi. Jua msomi. So, muulize mwenyewe.
Kaka, mwadhiri, heshima yako.
Nashukuru sana. Sisi kwa upande wa Mwalimu Nyerere hapa kampasi ya Karume, unyama mwingi mno. Unyama mwingi mno. Kwa hiyo semaji anajua.
Mnanunua tiketi hapo au ni wewe tu?
Tunaona hizi hapa. Kule chama lote limenunua, mimi ndo nilikuwa nimebaki mtu wa mwisho wa mwisho tu, lakini watu washanunua tiketi.
Hongera ndugu yangu.
Jumapili si mbali hapa, njoo uje uangalie hapa.
Hapa Amani hapa.
Hatuishii hapa.
Kaka, mbona watu wanajiamini hivi ndugu yangu?
Someona
Sogea hapa mzee.
na bingwa hapa
Mzee, heshima yako.
Asante bana.
tiketi yako iko wapi?
Samani una tiketi tayari umeshakata?
Hii 40,000 unaiona hiyo?
Kaka, hapa ni mwendo wa 40 40 tu, araba araba tu hapa.
Zanzibar wana hela kaka.
Sana tucheze.
Bwana mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Mchande.
Mechi Jumapili, leo Alhamis, tayari umeshakata tiketi yako. Kwa nini umekata mapema hivi?
Kata mama sitaki mimi, sisi hatutaki vurugu manake. Tunajiamini inshallah Jumapili tunakuja kumramba mtu hapa, tunaingia finali.
Mtu analambwa hapa vizuri.
Kabisa, hamna wasiwasi. Sisi ndio wenyewe kabisa kabisa mwanangu.
Hatuishii hapa. Wabara wanatamba kwamba kule timu inashinda. Sasa hivi timu wamewapa nyinyi wa visiwani huko.
Kuonyesha wajua kwamba walichelewa kutuletea timu hapa.
Acha bwana.
Kweli kabisa.
Kila laheri mzee wangu.
Amina, usijali.
Semaji bwana, umewasikia watu?
Kwa hiyo bana tuko hapa Amani, nje ya uwanja wa Amani kwa ajili ya kuangalia zoezi la ununuaji wa tiketi na umeshuhudia hapo watu wakiendelea kununua tiketi, na nichukue nafasi hii kuwatangazia Wazanzibari wote ya kwamba tiketi za Simba dhidi ya Stellenbosch zinapatikana hapa katika uwanja wa Amani. Jumanne tulitangaza vituo kadhaa, lakini kuna baadhi ya watu wetu walipata changamoto, walikwenda kwenye vituo wakakuta mawakala hawauzi, lakini sasa tuwaambie tu uhakika, tiketi zinapatikana hapa katika uwanja wa Amani kuanzia asubuhi mpaka jioni, na kama ikiwezekana kukesha, sisi tuko tayari kukesha hapa bana, tutakesha
Tunakesha hapa hapa.
Wauzaji tiketi hapa.
Tuko tayari kukesha hapa ili kuwauzia wanasimba tiketi. Kwa hiyo niwaambie wanasimba ya kwamba tiketi zinapatikana hapa kwa uhakika. Funga safari yako, njoo ununue tiketi yako. Na kwa wale ambao wanakusudia kukaa VIPA zinaelekea ukingoni hivyo. Kwa hiyo wanunue mapema. Baada hapo yabaki jambo moja tu la kuja uwanjani. Kumekuwa na utamaduni wa miaka yote kwamba siku ya mechi kunakuwa kuna wauza tiketi hapa nje. Hasa niwatangazia kwamba kwenye mechi hii ya CAF hawaruhusu tiketi kuuzwa nje ya uwanja. Kwa hiyo siku hiyo nje ya eneo hili hapa ambapo hii leo tiketi zinauzwa, siku ya mchezo Jumapili tiketi hazitaruhusiwa kuuzwa maeneo haya. Kwa hiyo wale wote ambao wanategemea watanunua siku ya mechi watanunua sehemu nyingine, sio hapa.
Maendeleo mpaka sasa hivi yakoje?
Maendeleo yanakwenda vizuri sana sana. Mwitikio hasa kwa upande wa Zanzibar umekuwa ni mkubwa mno.
Watu wakihitaji tiketi, na kulikuwa tu na usumbufu mwanzoni, baadhi ya mawakala walikuwa hawatoi huduma, lakini sasa mawakala wote wanatoa huduma. Lakini kama haitoshi, tumeongeza wauza tiketi wengine kutoka bara ili kuja kuongeza nguvu ya kununua tiketi. Katika huu mchezo mashabiki wengi tunaowategemea ni mashabiki wa hapa visiwani Zanzibar, kwa maana ya Unguja na Pemba. Mashabiki wa kutoka Dar es Salaam hawawezi kuzidi 2000 na huu uwanja unaingiza mashabiki 15,800. Maana yake mashabiki 13,000 tunaowategemea ni kutoka hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hii mechi ni yao, tumewaletea wao, na wao wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanaibeba hii mechi.
Hujaagizwa tiketi kutoka na maeneo mengine tofauti tofauti?
Nimeagizwa, kuna watu wamenitumia fedha zao hapa bana, nikatie kabisa VIPA hapo, nikatie kabisa hapo mzunguko, ili akija ichukue tiketi yake. Nazo vibunda vya watu hapa, nitawanunulia tiketi zao, nitazitunza, wakifika Unguja nitawapa.
Si umalize kabisa.
Nitanunua, halina mashaka hilo. Halina mashaka.
Kaka.
Ni hela ya kutoa kwenye simu, nitanunua.
Kweli kaka.
Saa 10 umeiona?
Zitaisha hiyo ujue kaka.
Haziwezi kuisha, mimi ndo mwenye shughuli.
Sawa, kuna lolote lingine pengine utamani kulizungumzia?
Kikubwa ni maandalizi ya timu yetu. Pende kuambia ya kwamba tayari Simba iko hapa visiwani Zanzibar tangu siku ya jana Jumatano. Tumefanya mazoezi yetu ya kwanza jana ambayo yalikuwa ni mazoezi ya kawaida ya kuweka mili sawa sawa, na leo Alhamisi yamekuwa ndio yale mazoezi fuli, mazoezi yale ya kitaalamu ya kiufundi ya kumwezesha mwalimu Fadlu Davids kutengeneza mpango kazi wake kuelekea mechi yetu ya Jumapili. Na mwalimu amepata session iliyokamilika kweli kweli, masaa mawili yaliyonyooka ya kiufundi ya kutengeneza mpango kabambe wa kwenda kumwangamiza Stellenbosch siku ya Jumapili. Kila kitu kinakwenda sawa. Tumekuja huku na kikosi chote kamili ili mwalimu apate uwanda mpana wa kuandaa silaha zake itakapofika siku ya mechi, awe na chaguo pana, aende na mchezaji gani, abaki na mchezaji gani. Kimsingi ni kwamba sisi mechi hii tumeitolea macho kweli kweli. Mechi hii tumeitolea mishipa yote ya koo.
Wewe au paka hao wengine hao?
Kila mtu kaitolea bana.
Eti jamani
Yeye tu, yani kwa wote kiufupi bwana, yani ukiongea hivyo, yani kuna wana Simba wengi sana na kusikiliza tu. Hapa tiketi zimemaliza, huyu kama hajachukua hata kwake, hiyo imeisha. Si saa 4 yani za asubuhi mapema tu. Uwanja yani uko full.
Kweli kaka, kweli kaka watu mechi anaitaka.
Ahmed, yani mimi ninachokwambia, yani ukiachana na mambo mengine, mimi ni mara mwanzo kuonana na wewe hivi. Nisikufiche. Ila ule ubaya ubwela. Wewe haupo, tupo sisi.
Ndio.
We karibu afake wangalo ubaya ubwela saa ngapi? Saa 4 tu mapema tu. Sisi ndo Simba.
Kaka.
Sasa bana, niwaambie kitu kimoja. Mpaka sasa tumeshapata vigoma kama vitatu vya ushangiliaji.
Sasa umeanza sasa mambo yako.
Kueleza, kuna kikundi kimoja nimekipata cha Mwembe Makumbi.
Umeanza sasa, umeanza. Watu mmekuja kaka, si mmekuja leo umepata saa ngapi?
Mimi si mtu wa connection wewe Tobi.
Bwana ngoja ngoja. Kuna kikundi kinaitwa cha Mwembe Makumbi cha kushangilia.
Kwanza ni Samjo.
Niliona nilichukua kaka, basi nimeamini.
Sasa waulize watu balaa la Mwembe Makumbi likoje kwenye Kigoma. Wana vidufu vyao fulani hivi kama vya kumtoa mwali. Baba, vikianza kupigwa vile kuanzia saa 10 kamili, muda ule wa mazishi mpaka saa 12, yule Mwafrika Kusini atakuwa ametepeta vibaya mno mpaka mechi.
Bwana eti ni kweli jamani? Kweli. Cha kwanza hicho.
Alafu kuna Jangombe Boys na wenyewe tuko nao hapo.
Unajua unanifunga.
Hatujaacha mtu, tumekusanya Zanzibar nzima, tunaleta hapa Amani siku hiyo kwa ajili ya kuhanikiza
Cha tatu.
vijana wa Mlandege hapa.
Naogopa wale kaka wale.
Usiogope, usiogope, itapigwa kelele hapa siku hiyo. Kama una shida masikio usije.
Bwana mmesikia tangazo hilo? Kama una shida ya nini? Shida ya masikio usije. Lete vitu semaji.
Kwa hiyo mechi hii sisi tumetolea macho kweli kweli. Hii mechi sisi tunaitaka, na hii mechi tunataka kumalizia shughuli hapa hapa.
Ndio. Hapa tulipokaa hapa.
Hii kama ndoa ya Kiislamu ni moja tu, wah. Hamna send off wala kitchen party wala kitchen mada. Hii ni wah, umemaliza.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Ndio hii hapa. Mechi ya mikondo miwili. Lakini sisi nataka tumalize kwa mkondo huu Yaani mechi zote zote mbili, ya hapa na ya Afrika Kusini, tunaimalizia hapa Amani.
mmoja.
Yule tunataka tumalizane naye hapa hapa. Tumfanye vibaya kwenye mechi hii ya kwanza. Tukienda mechi ya marudiano sisi tunakwenda tu kupumzika kule, mnyama amekwenda fainali. Na fainali inaweza kaja hapa hapa Amani. Sawa bana?
Mbona mmepoza, hamtaki kuna fainali? Sasa mbona mseme za mmekaa kama mpo msibani? Semaje?
Kwa hiyo hii shughuli tunaimalizia Jumapili ya tarehe 20. Na itakuwa ni siku ya Pasaka.
Sikia raha ukisema hivyo.
Utakuwa umefungulia
Fungulia kula tu lakini kaka.
Nani bora. Tuone ulifunga kwa nia ama ulifunga kwa mazoea.
Nimefunga kwa nia na nimenuia mnyama aende finali.
Tutaona.
Na tuenjoy.
Chombo yetu hii.
Bwana mpiga picha yangu. Sogea sasa hivi mpiga picha yangu akae vizuri. Sogea hivi vizuri.
Unataka niendeshe?
Toa lock sasa. Usiendeshe kaka, usiendeshe. Usiendeshe kaka. Sasa hizi ngoja tumalize kazi kwanza.
Hii ndo inaitwaje? Vespa? Kwikwi. Kuna ile batanini ile sio hii Kliki.
Tayari.
Ndo niendeshe. Bana achana huyu. Umeona mnyama huyu?
Nataka mlingo aone.
Simba Sports. Ubaya ubwela.
Kaka umpata vizuri hapo? Rudia tena.
Simba Sports Club, ubaya ubwela. Bana hatari bana.
Introduce.
Ndio. Ungezulumu singopandia hiyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na nimepanda kweli.
Imepata baraka.
Nimepata baraka. Sasa hii uje nayo Jumapili.
Ipo hiyo.
Inakuja nayo
Kitu hicho mfukoni.
Tiketi tayari?
Tayari.
Nyie Wazanzibari mna hatari.
Hauna bwana.
Anayo. Itunze hiyo baba. Kuna
kaka unaitwa nani ndugu?
Naitwa Hamis Ramadhani.
Unatokea wapi?
Natokea Fuoni.
Fuoni. Fuoni watu wameitika kununua tiketi au maneno tu?
Hatari sana.
Mapema uwanjani.
Mapema sana, uwanja haututoshi. Ndio.
Mbona mko serious hivi?
Ubaya ubwela, ubaya umerudi.
Ubaya umerudi. Kaka. Kweli hii hatuishii hapa kaka.
Hatuishii hapa. Tumefanya kazi kubwa sana hadi kufika hatua ya nusu fainali. Kutoka nusu fainali kwenda fainali na ubingwa ni padogo, lakini ni pakubwa. Sasa hatuko tayari kuishia hapa padogo. Tunafanya kila kinachowezekana. Tunawekeza kila nguvu yetu. Na nichukue nafasi hii kuomba Zanzibari, chochote Mzanzibari unachoweza kufanya, chochote Mzanzibari ambacho kipo kwenye uwezo wako, fanya mnyama aende fainali. Tunaitaka fainali, na kwa uwezo tuliokuwa nao, ubora tuliokuwa nayo, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mnyama hatuishi hapa. Mnyama anakwenda fainali. Tunakwenda fainali tukiwa katika ardhi ya Zanzibari. Ni waombe wa Zanzibari waunganishe nguvu ya pamoja, mnyama aende fainali. Yaani hatuko tayari hata kidogo. Wanasema wamekula ng'ombe mzima ubakishe mkia. Hatuko tayari kubakisha mkia. Tunakula ng'ombe na mkia wake baba. Sasa haiwezekani tumetoka mbali huko kwa kina Ahli Tripoli hadi kufika hapa nusu fainali eti tuishie hapa. Simba hatuko tayari. Tunakwenda kumalizia mkia tarehe 20 hapo katika uwanja Amani, mnyama anakwenda fainali. Mwaka huu tunakwenda fainali. Na sisi tunaitaka fainali ili tujikumbushe Simba yetu iliyocheza fainali mwaka 93. Yaani hayo ndiyo malengo yetu makubwa.
Kwa umezaliwa
93? Nilikuwa na shughuli zangu. Nilikuwa fundi saa posta
93. Eti jamani kweli hizo? Kweli hiyo jamani? Mnaiona 93 hapa? 93 mnaiona hapa? Fundi saa posta. Posta ilikuwepo 93. Sio kweli? So kwa sio kweli. Alikuwa Mtwara.
Shule.
Alikuwa
fundi.
Wewe na unamuogopa kwa sababu kama na pikipiki yako. 93. Alikuwa anasoma.
Fundi saa posta. Finali nimeiona mwenyewe shamba la bibi pale. Sasa nataka ile rekodi ijirudie tena katika uwanja, tuione kwa macho, mnyama anakwenda fainali. Inawezekana baba.
Miaka achana nayo. Wewe miaka achana nayo mpaka hesabu.
Mpaka nje
Miaka mpaka hesabu achana nayo. Hapa tunaangalia tu kaka. Mipango ndogo vizuri. Bwana tunakuja uwanjani sio?
Si kubwa, si uwanjani si uwanjani.
Bwana tunakuja uwanjani sio? Hebu
Majibu ya Zaka kazi umeyasikia kwenye gari yao.
Zaka achana naye, Zaka hayuko katika hii michuano, achana naye.
Salogopa mbuzi.
Bwana.
Sikia, salogopa mbuzi. Salogopa mbuzi. Salogopa mbuzi. Watu wanakuja na ng'ombe mapema tu.
ng'ombe
Salogopa mbuzi. Salogopa mbuzi. Yaani mapema sana watu wanakuja na ng'ombe afake humo uwanjani. Sijui kama tumchinje uwanjani tuje tumalizie huko nje. Si mapema tu, ikifika saa 4 si msemo wetu wa Zanzibar.
tamchinja.
Saa 4 yani uwanja yani uko full, yani kama kuna nyuki humo ndani.
Na milango itafunguliwa mapema, niwatangazie tu ndugu zangu, mageti yatafunguliwa mapema kuanzia asubuhi saa 4, watu wanaruhusiwa kuingia, na ukiingia humo ndani unakutana na burudani ya kutosha. Saa 10 kamili tunaanza kuzika mtu, saa 12 tunaondoka hapa, tunagawana. Wafuoni wanakwenda fuoni, wa Kiembe Samaki wanakwenda Kiembe Samaki, kila mtu anakwenda kwake akiwa na furaha isiyomithilika.
Limeisha hilo.
Hali maisha.
Furaha imeanza toka juzi, sisi tumemaliza tu. Furaha.
Bwana, hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wameshajitokeza hapa katika uwanja wa Amani, wengi wao wakiwa wanakata tiketi kama ambavyo semaji hapo wanaenda, lakini pia wengine wakiendelea na shughuli zao tofauti tofauti hapa nje ya uwanja huu wa Amani. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nazungumza moja kwa moja na semaji la CAF Ahmed Ally, ambaye yeye akitueleza mambo mengi mazuri mazuri ikiwemo maandalizi ya kikosi chetu na nini ambacho tumekuja kufanya hapa visiwani Zanzibar.